Kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania ama Bongo Dar es Salaam, alisafiri na kuelekea kule nchini Kenya kwenye ardhi ya plus 255. Miongoni mwa issue ambazo zilimpeleka msanii Alikiba kutokea hapa nchini Tanzania na kudondoka kule nchini Kenya ni kwa ajili ya masuala ya media tour, and of course mtu mzima Official Alikiba alisafiri pamoja na producer wake maarufu kama Yogo on the Beat pamoja na mtu mzima Tommy Flavour Kijana King ama Scorpion pamoja na timu yake ya lebo ya Kings Music. Na of course Ali alidondoka pale nchini Kenya kwa ajili ya masuala ya kupromoti kazi zake mbili ambazo zimeachiwa siku za hivi karibuni. Hapa naizungumzia ngoma ya Ndombolo, moja ya chupa ambalo Ali of course mwandani amemshirikisha vijana wake ambao wanaunda lebo ya Kings Music. Hapa namzungumzia msanii K2ga, Tommy Flavour pamoja na mtu mzima Abdu Kiba. Lakini pia kwa ajili ya kupromoti ngoma yake nyingine maarufu kama Saluti, moja ya chupa ambalo Ali of course amemshirikisha msanii I Am King Rudeboy kutoka kipande cha kule nchini Nigeria. Huyu alikuwa ni memba wa kundi la P Square, moja ya chupa ambalo mpaka this time tayari limeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 2.8 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya siku 5. Lakini pia Ali akiwa kipande cha huko nchini Kenya amepata time ya kupiga story na waandishi wa habari pale ambapo alipowasili Kenya International Airport, na Alikiba akaulizwa kuhusu masuala ya tuzo, na Ali akaweka wazi kwamba yeye hafanyi mziki ili apate tuzo, isipokuwa anafanya mziki kama sehemu ya kazi yake, lakini pia sehemu ya maisha yake. Kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakometani on notification. Na jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. As I told you before ya kwamba right now mtu mzima Alikiba yupo kipande cha 254 nikimaanisha kule nchini Kenya, na of course akiwa huko nchini Kenya amepata time ya kukutana na msanii OBO nikimaanisha Otile Brown all the way kutokea 254, na tayari wawili hao wameingia studio kwa ajili ya kufanya ngoma ya pamoja. So kwa wale mashabiki wote wa msanii Alikiba na mashabiki wa mtu mzima Otile Brown, kaeni mkawa kula kusubiria ngoma nyingine tena kati ya Otile Brown featuring Alikiba ama Alikiba featuring Otile Brown. Kama utakumbuka ngoma ya mwisho ambayo ilikuwa ni collabo, hii ni ngoma ambayo inafahamika kama In Love, ni ngoma ambayo Otile Brown amemshirikisha mtu mzima Official Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255 nikimaanisha nchini Tanzania, moja ya chupa ambalo liliachiwa miezi mitano iliyopita, mpaka this time pale katika mtandao wa YouTube imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 6.9 pale katika mtandao wa YouTube ndani ya miezi mitano. So ni moja ya collab ambayo of course iliyokutanisha wawili hawa, na of course ngoma hiyo imeendelea kufanya maajabu na ikapata mapokezi makubwa, na ndio maana mpaka this time ni miongoni mwa ngoma za Otile Brown ambazo zimetazamwa sana pale katika mtandao wa YouTube, ikiwa imefikisha watazamaji milioni 6.9 ndani ya miezi mitano, na this time wamekutana tena na tayari wameingia studio kwa ajili ya kufanya kitu cha pamoja. So wewe kama shabiki wa mtu mzima Official Alikiba, lakini pia shabiki wa msanii Otile Brown, kamka wakula kusubiria collabo nyingine tena, japokuwa wawili hao bado hawajaweka wazi kwamba ni nani kamshirikisha mwingine. Unafahamu ya kwamba Ali mwaka huu anakuja na new album na itatoka mwezi huu wa 7. Hayo ni maelezo ambayo Ali ameyazungumza siku za hivi karibuni, ambapo alikuwa akiendelea na media tour yake kwa ajili ya kupromote kazi zake mbili ambazo ziliachiwa siku za hivi karibuni, ambapo Ali ameweka wazi ya kwamba mwezi huu wa 7 album yake mpya itatoka. So tujajua kwamba huenda ikawepo ngoma ambayo itamkutanisha Alikiba ikiwa amemshirikisha msanii Otile Brown, ama ikawa ni ngoma nyingine ya msanii Otile Brown kutokea pale nchini Kenya ikiwa amemshirikisha msanii Official Alikiba kutokea kwenye ardhi ya plus 255. Wewe cha kufanya tuendelea kutembelea kurasa za social network za mtu mzima Official Alikiba, lakini pia kurasa za social network za mtu mzima Otile Brown. So kipindi ambapo Ngoma hiyo itakuwa imekamilisha, naamini kabisa watatujuza kupitia kurasa zao maalum za social network. Lakini pia wale mashabiki wa mtu mzima Official Alikiba ni kwamba this time msanii Alikiba ameamua kuwapa kile ambacho mashabiki zake wanahitaji. Unafahamu ya kwamba miezi kadhaa iliyopita, nikimaanisha miezi kama mitatu nyuma, lakini pia mwaka jana na miaka mingine iliyopita, mashabiki zake wengi walikuwa na yale malalamiko ya kwamba Ali amekuwa akiwacheleweshea kazi zao, akimaanisha wao wamekuwa na hamu ya kumwona Alikiba akiachia ngoma zake back to back, lakini mwisho wa siku amekuwa akikaa na wamuoni msanii Alikiba akija na ngoma, na wao wamekuwa wakimwataki kila siku kupitia kurasa zake za social network, lakini pia wakidondosha maoni yao kila siku pale kwenye official page ya Insta ya lebo ya Kings Music, wakidai ya kwamba wanahitaji wao ngoma back to back. Na this time Ali ameona sokesi awape kile ambacho mashabiki wanahitaji, na this time kutoka pale Kings Music ni mwendo wa kuachia mawe juu ya mawe, ngoma juu ya ngoma, na ndio maana Ali this time amebadilika, amekuwa ni Ali fulani ambaye amechangamka. Unaona kabisa hata kupitia page yake, page imekuwa ikipostiwa kila siku, ipo so updated na vitu vimekuwa vikipandishwa pale kila siku. Hii ni dalili ya kwamba Ali ameamua ni kuwa Ali ambaye anataka kubi kwenye ushindani ule wa kitambo, na ndio maana ngoma zake mbili tangu alipoachia rasmi, kiukweli game imechangamka ile kinoma noma. Unaweza kuona zile ambavyo kwenye game hii ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania kiukweli imechangamka sana. Tunaona Team Konde Gang, Team WCB Wasafi, Team Kings Music, wote kwa ujumla wanaendelea kupushi na kusupport wasanii wao ambao mpaka this time wanaendelea kurelease ngoma zao kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na kiukweli ngoma mbili za mtu mzima Official Alikiba, hapa nazungumzia ngoma Saluti na ngoma Ndombolo kutoka pale Kings Music. Bana, ni ngoma ambazo kiukweli zimepata mapokezi makubwa sana tangu zilipotoka official siku za hivi karibuni. Ukiangalia Ndombolo imepata views wengi katika mtandao wa YouTube, streams nyingi kwenye zile digital platforms zingine za kuuza muziki duniani. Lakini pia tukimzungumzia Saluti, ngoma ambayo ni collab, ni miongoni mwa ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa sana tangu ilipotoka official mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2021. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa collabo nyingine kati ya msanii Official Alikiba akiwa amemshirikisha mtu mzima Otile Brown ama Otile Brown akiwa amemshirikisha mtu mzima Official Alikiba? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. As I told before kwamba jina langu naitwa Christ Boy under TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa za social network, I mean kule Facebook, Instagram, Twitter kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.